Mimba za utotoni zimekuwa zikiongezeka nchini huku wasichana wengi wadogo wakiacha shule kwa sababu ya uoga na unyanyapaa. Leo hii mwanahabari wetu George Mapesa anaripoti juu ya hali hii katika mpaka wa Malaba, kaunti ya Busia.
Mimba za mapema na ndoa kati ya watoto wasichana na wa kiume zimeathiri maendeleo ya kimasomo ya wasichana nchini, huku ikibainika kuwa wengi wa wasichana hao hawarudi tena shuleni baada ya kujifungua. Sofia, ambalo sio jina lake halisi, anaelezea hadithi yake ya ujauzito wa mapema kutoka kaunti ya Busia kwenye mpaka wa Malaba. Sofia alikuwa mama akiwa na umri mdogo wa miaka 16.
Pata mimba kama niko na 16 years na nilikuwa class 8, na wanafunzi wenzangu hawakuwa wanataka kucheza na mimi, walikuwa wanajitenga tu. Sasa mimi nilikuwa nikae tu peke yangu na nifanye vitu zangu peke yangu.
Tofauti na wengi ambao hawarudi tena shuleni, Sofia alifanikiwa kuendelea na masomo licha ya kuwa mama akiwa na umri wa miaka 16. Patrick Mkolwe, afisa wa watoto, anasema kesi ya Sofia inaweza kuwa chemichemi ya matumaini kwa kina mama wachanga.
Wasichana wenzangu, kama umepata mimba ya mapema, uko bado na nia ya kuendelea, hapo si mwisho wa maisha, unaweza endelea na ukafika mbali.
And they have come up with an action plan to be done from January to December 2021 to ensure that we curb and at least try to address the issues of teenage pregnancy.
Ushauri umezingatiwa kama jambo muhimu katika kushughulikia kesi zisizotarajiwa za ujauzito wa mapema. Joseph Barasa ni mwanasaikolojia wa kina mama wachanga.
So what we discover that a majority of the girls, once they are engaged in these sexual activities early in advance at very tender ages, they will tend to drop out of school, one, either because of shame, once the information has been exposed, either because of pregnancies.
Barasa anasema wasichana wengi ambao huwa mama wakiwa bado ni wadogo hupata unyanyapaa kutoka kwa familia na wengi hukimbilia Uganda.
It is basically because they didn't know whom to share this information with. They didn't know whom they could actually go to for support. So all they saw is that it's like everything appeared like it is lost. Everything is gone.
Shida za watoto pia imekuwa suala linaloongoza kwa ujauzito wa mapema katika tarafa za Magoro na Angwari huko Teso Kaskazini, kama Emilis Oprongo anavyotufafanulia.
The other issue that are affecting children in this area is lack of sanitary towels. I'm glad that the government is able to provide these sanitary towels to these girls, but when it comes to when schools close, maybe when they go home to holidays, most of them find it rough accessing these services.
Mashirika yasiyo ya kiserikali na mashirika ya kijamii pia yameonyesha nia ya kupambana na mimba za utotoni. Mkurugenzi mtendaji wa World Vision Kenya Lilian Dondozo anasema hali hiyo inatia wasiwasi.
So we try and sensitize and educate families on the importance of child protection. We also make sure that those children that have suffered violation in one way or the other are rescued from those situations of abuse and taken to a safe house or a safe space.
Katika juhudi za kuzuia mimba za utotoni, vilabu na vyama vya ulinzi wa watoto vimetengenezwa kusaidia katika mchakato huo shuleni.
I cannot say that there is insufficient funds towards alleviation of sexual violence against children. What I can say, the problem is that we need to direct so much of those funds towards empowering the community.
Takwimu kutoka hospitali ya rufaa ya kaunti ya Busia zinaonyesha kuwa eneo bunge la Butula tayari limerekodi mimba za vijana 517 katika robo ya kwanza ya mwaka huu wa kifedha ikilinganishwa na 310 mwaka jana. Kaunti hiyo kwa jumla imeandikisha ujauzito 2550 kati ya wasichana walio chini ya umri wa miaka 20. George Mapesa, Runinga ya KU.
Shukran sana George Mapesa kwa taarifa hiyo. Mpenzi mtazamaji, taarifa yenyewe imetuzalishia akiba ya neno ambapo tunaangazia neno nyanyapaa, manake ikiwa tabia ya kumtenga mtu kwa sababu ya hali aliyonayo. Matumizi katika sentensi: kukosa kuoga kwake kulimfanya awe mhasiriwa wa unyanyapaa shuleni. Narudia, kukosa kuoga kwake kulimfanya awe mhasiriwa wa unyanyapaa shuleni. Washikadau katika eneo la Naivasha.